Hicho kitu because ninachojua sio mimi mwenyewe ambaye nilipitia hicho kitu, ni watu wengi, kina baba pia, wanafamilia wanakosa hata hela za kulipia watoto shule na nini, unaona vijana. So nikaamua nikuje na idea au nikuje na kitu kama hicho kuzungumzia uhalisia wa wanaume au mtu yeyote yule ambaye anapitia kitu kama hicho, yeah.
Kwa hiyo hiyo ni real story ya maisha yako.
Niseme inachangia, yangu pia inachangia, lakini hii hapa niko special kwa watu wote ambao wanao struggle, yani watu wenye wanapitia magumu.
Kwa hiyo tukiingia kiundani kabisa unaimbia mtu fulani.
Sio kwamba ninaimbia mtu fulani, kama jinsi nilivyokuambia, nilikuwa inspired na maisha yangu fulani ambayo niliwahi kupitia, nikaja kuona hicho kitu tena kwa watu tofauti, nikaona kumbe mtu anaweza akakaa chini na akaandika yani kitu kizuri kupitia hichi ambacho anachoona au ambacho alichopitia. Yeah.
Ah, sawa sawa.